Anachokifanya rais wetu wa sasa hivi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ndiyo maono ya Abeid Amani Karume wakati wa kuleta mapinduzi haya na wa kufanya nchi yetu iwe huru. Lakini fikra zake Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anachokifanya ndicho kwa anakitaka nani? Karume. Karume alikuwa alipoanza alitaka mji wote uwe na magorofa, lakini Karume magorofa yake aliyalaza. Sawa. Dr. Hussein kaja magorofa, lakini magorofa yake kainua. Ndio maana unaona ya Dr. Hussein magorofa ameinuka, lakini ya Karume yalikuwa yanalala. Si unaona jumba namba 1 mpaka namba 9 ukiliinua lile linaona mpaka karibu Kianga, lakini yaliyalaza hivi. Dr. Hussein kayainua. Kwa hivyo fikra na mawazo ni yale yale, mvinyo ule ule, chupa tu tumebadilisha. Ndio maana yule alikuwa mzee mwanaharakati na mwana mapinduzi, huyu mzawa wa ndani ya mapinduzi, lakini mwanaharakati na mpenda maendeleo kama mwanzilishi wa mwanzo. Kwa hivyo Dr. Hussein ukimweka hapa na ukimweka Abeid Amani Karume watapishana kutokana na chupa zilivyo. Kwa hiyo na ya bapa na ya raundi, na ya kale ni dhahabu. Ndio maana tunaambiwa kiongozi unakuwa hadithi. Marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi amesema ukiwa kiongozi uwe hadithi, maana yake watu wao wanakusimulia kukusimulia, ndio maana hadithi. Na ndio maana sasa hivi kila mtu utasikia kuna Karume Day, Nyerere Day, itakuja Magufuli Day, na baadaye na mimi nikiondoka utasikia kuna Pondeza Day. Pia sio tatizo, kutokana na nini? Yale ambayo utakayokuwa umeyafanya, watu wakiwa wanayakumbuka na kuyaenzi, kwa sababu ukiyafanya mema watu watayaenzi. Ndio maana tunaambiwa lazima kiongozi uache alama, na ndio sababu ya kufanywa hayo yote.